Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Mimi mwenyeji sana hapa.
Oh, okay. Sorry, nilikuwa naulizia kuna gesti moja inaitwa Kashora, nimeelekezwa iko maeneo haya lakini hizi barabara zinanichanganya sana kiukweli. So naomba nielekeze.
Yaani ni guest.
Ya, ni gesti.
Yaani ndio zile wanaita nyumba za wageni sijui.
Ya, ni hizo hizo.
Ndio hizo hizo wagao wageo wagio. Hizo zipo na mtaundo zimejaa tele.
Ya.
Lakini sasa nisikize kwa makini. Wewe umetokea wapi?
Mi nimetokea hapo tu chini mtaa kati, ila ni mgeni mgeni sana maeneo haya.
Kwa hiyo jamaa akakuelekeza akakwambia wewe ulizia tu njoo mimi nishajiseti huku.
Amna, yeye kanielekeza tu
Ndio, sawa. Sasa unarudi umtaa. Utaunyosha umtaa nyuma. Utaenda utaenda utafika mbele utakunja kulia. Si tunaelewana? Ukikunja kulia utaona baba anakwenda kushoto utakunja na kushoto. Wakati unakunja kulia utakunja na kushoto muda huo. Utaenda mbele utakuta kuna genge wanauzauza maandazi. Ukifika kuna mnara mkubwa chini watu wanacheza draft. Utanyoosha. Kuna moja itakata, kuna nyingine itakunja huku, wewe utanyoosha. Utafika mbele utakuta barabara ya lami. Ni unanyosha tu, wanafikiri pa kupotea. Ukitamka barabara ya lami utakuta kuna msitu. Ukishafika kwenye msitu hapo, yani hapo kwanza kwenye msitu, yani hata mtu kimuulizia, hata mtoto mdogo, inaitwaje?
Kashora.
Yaani ukimuulizia mtu yoyote, yani kwanza ukifika mtu kumuulizia wewe, nataka niende Kashora guest.
Lakini samani kakangu, mimi nilivyoelekezwa kwanza huko ndo nilikotokea cha kwanza. Na watu wa huko wamenielekeza kwamba ni maeneo ya huko. Sasa mbona tena narudisha nyuma, mara kuna msitu? Yaani sio sehemu mbali sana na hapa. Au wewe na wewe ni mgeni hapa?
Wewe sikiza nikwambie bwana. Umeelewa sijui? Wewe mimi ndo nakuelekeza, mimi ndo mwenyeji nakuelekeza. Utabishana, nenda sasa nenda.
Basi basi. Si amna kakangu.
No, nenda tuelewani.
Sio ugomvi basi samani. Naomba samani, umesema kwamba ndo niende nirudi tena kulikotoka, si ndio eh?
Rudi tena huko ulipotoka nyuma.
Haina shida kakangu. Basi jamani, samani. Aya, asante nashukuru.
Kona kona kushoto watu hucheza kahawa na magari vipi pap msitu ndio hapo hapo.
Aya kakangu, haina shida, asante.
Hiyo Kashora guest mimi mwenyewe sana.
Aya kaka. We kaka we. Njoo, njoo. Aya ndo nini kunifanyia? Wewe unaniambia guest ipo, kumbe kuna kambi za jeshi. Hivi una akili kweli? Wewe mwendawazimu mmoja muone kwanza.